Lakini ukichukua katiba ya chama chetu, ukiangalia sehemu ya 3 au fungu la 3 ukurasa wa 15 wa katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la mwaka 2022, inaeleza ngazi ya msingi ya uongozi wa chama chetu, na ngazi hiyo imetajwa wazi kwamba ni ngazi ya shina, na kiongozi wa ngazi hiyo ni balozi. Huyu ndio kiongozi wa msingi na ndio anayojenga uongozi msingi wa chama hiki. Kwetu sisi thamani ya balozi wala haielezeki na wala haina mjadala. Ni ngazi ya uongozi ya msingi na ni kiongozi mwenye heshima kubwa kwa chama chetu. Ndio kiongozi anayejishughulisha na mambo ya wananchi moja kwa moja. Ndio maana kwa heshima hiyo balozi pekee ndio amepewa dhamana na haki ya kupeperusha bendera saa 24, tofauti hata na katibu mkuu wa chama hiki. Hiyo inaonyesha namna balozi alivyo kiongozi wa muhimu kwenye ngazi yake.